Sisi tumehukumu kwa dhahir ya msimamo wake na tunavyomjua kwamba jambo hilo kwake yeye ni haramu. Kwa hiyo tumehukumu kwa vile dhahiri yake ilivyo.
Bwana Bachu yeye anasema la yajuzu ta'khiru albayani an waqti alhaja, kwamba sasa Maulana atoke, anamkusudia Sheikh Al-Fadhil Kaassim Mafuta hafidhahullahu ta'ala. Sheikh atoke abainishe, watu wanahitaji ubainisho eh? Watu wanahitaji ubainisho juu ya swala hilo kwamba je, umebadilisha msimamo kuhusiana na uharamu wa picha au umeteleza tu? Anasema hivyo Bwana Bachu, sawa. Lakini kaida kama nilivyosema mwanzo, lengo ni mukallaf yule mtu yani asipate tabu kwenye kutekeleza jambo, sawa. Pengine anaweza kafanya kalikosea, kwa sababu wewe umeacha kuleta ubainifu wakati wa haja, sawa. Umeacha kufanya ubainifu wakati wa haja. Sasa tunataka tutazame kwamba kanuni hii inamuhusu nani hasa, inamkamata nani? Pia katika maneno yake, sababu anazungumza, umeacha watu wanazungumza, wanaingia katika madhambi, wengine wanazungumza uongo, wanaingia katika madhambi kwamba bwana imeeditiwa au kaviziwa, wanazungumza uongo. Ah, huyu Bachu ana nini? Ana nini? Mbona anatumia hoja anazozitumia mwayangu mwayangu, yani hazina nyama. Si hoja, ni shubha. Shubha anazozitumia za kitoto, kwa sababu hao wanaosema bwana hii imeeditiwa au hii bwana kaviziwa, hawa maana yake wanafanyia kazi mafunzo ya kumdhania mwenzio dhana njema. Bwana, kwa namna tunavyomdhania sisi shekhe fulani, hii bwana itakuwa imeeditiwa kweli bwana, sawa. Au bwana, hii bwana itakuwa kaviziwa bwana hii, sawa. Alafu vile vile, kwani sisi tumeamrishwa tuelezee watu kwa dhahiri zao. Sasa kwa dhahiri, sawa, kwa dhahiri ya huyo wanayemzungumzia, dhahiri na maneno yake na wanavyomjua wao, kwa sababu huko wanavyozungumza ndio wanazungumza kwa elimu wanavyomjua wao, misimamo yake na dhahiri yake, kwamba jambo hilo kwake yeye haramu. Kwa hiyo wanazungumza kwa mujibu wa wanavyomfahamu. Kwa hiyo akiulizwa kwa nini umesema kwamba imeeditiwa au umesema kwamba kaviziwa, wakati hujui, huna uhakika katika hilo, watajibu kwamba bwana, sisi tumehukumu kwa dhahir ya msimamo wake na tunavyomjua kwamba jambo hilo kwake yeye ni haramu. Kwa hiyo tumehukumu kwa vile dhahiri yake ilivyo. Si ndio mafunzo haya? Tumefunzwa sisi tuhukumu watu, tuwazungumzie kwa dhahiri zao. Sasa kwa nini unasema uongo, wanapata dhambi? Kwa nini? Wakati wao wanafanya kazi mafunzo ya kuhukumu watu kwa dhahiri zao na kuwadhania watu dhana njema. Sasa ikiwa ni hivyo, utamwita Umar radhiallahu anhu muongo pale aliposema kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hajafa, alipotoka kwa watu. Sasa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hajafa. Kisha alipokuja Abu Bakar radhiallahu anhu akasema Mtume amekufa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa utasema Umar muongo kwamba Mtume alikuwa kafa kweli sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na Umar akasema, anasema hajafa mbele za watu. Kwa itikadi yako hii na maneno yako haya, utakuja kusema Umar alikuwa muongo, kawadanganya watu. Bachu vipi bwana? Naam, Bwana Bachu yeye anazungumzia kaida hii, la yajuzu ta'khiru albayani an waqti alhaja. Anasema kwamba unawapa tabu wanafunzi wako na wengine unawafanya wanapata madhambi kwa sababu wanazungumza, au wengine huko kwao wanaitwa mashekhe, wanazungumza uongo, wanapata dhambi. Kama nilivyosema, Inakuwa uongo vipi wanachozungumza wakati wao wanafanyia kazi mafundisho ya Uislamu? Kwa sababu katika mafundisho ni kumdhania kheri nduguyo Muislamu kwa vile unavyomfahamu, lakini vile vile wanafanyia kazi mafundisho ya kuhukumu watu kwa dhahiri zao. Sasa ukisema wanazungumza bila ilmu kujua uhakika wa lile jambo, elimu ndio hiyo kwamba wanamfahamu huyo mtu, msimamo wake wanaufahamu, ndiyo wanamfahamu, wanaufahamu msimamo wake. Kwa hiyo wanazungumza zile dhahiri kama ilivyothibiti katika athari ya Umar ibn al-Khattab na vile vile katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipofuatwa na watu waliohasimiana katika kuhukumu kesi fulani, akawaambia mimi na hukumu kulingana na maneno yenu, dhahiri zenu. Sawa? Kwa hiyo jambo lipo. Kwa hiyo umemuongelea kutokana na vile unavyomfahamu dhahiri yake, na hayo ni mafundisho. Sasa utasemaje kwamba ni uongo? Wanazungumza uongo sijui nini. Alafu kaida hii tuangalie kama nilivyosema awali, inawagusa nyinyi au inamgusa Sheikh Kasim hafidhahullah ta'ala? Bachu anasema kwamba naposema nyinyi, yani nawakusudia kina Bachu, inawagusa kina Bachu au Sheikh Kasim hafidhahullah ta'ala. Sawa. Sasa Bachu anasema kwamba kaida hii au anaiangushia kaida hii kwa Sheikh Fadhil, Sheikh Abdul Fadhil Kasim Mafuta, kwamba la yajuzu ta'khiru albayani an waqti alhaja, abainishe watu hawajui kwamba sasa picha halali au haramu au nini. Kama mimi nilivyoeleza awali, dhumuni miongoni mwa madhumuni ya kaida hii ni kumuondolea mtu ugumu wa kutenda jambo, kumuondolea mtu ugumu wa kutekeleza jambo. Narudia tena mfano mmoja au miwili. Huyu muda wa swala umefika, amesilimu, kisha muda wa swala unaingia kama baada ya dakika 5 hivi, yeye akasilimu kabla dakika 5 swala kufika, akasilimu. Tayari ule wajibu wa swala ushakuwa juu yake, kwa sababu ameshakuwa nini? Muislam baligh aqil. Sawa. Wewe ukamwambia bwana, basi kama ni hivyo inabidi swala ikifika ufanyeje? Uswali. Hujambainishia swali vipi? Sawa. Inaingia swala hiyo baada ya muda gani? Kamwacha hivi hivi, huyu anashindwa kutekeleza, unampa ugumu wa kutekeleza jambo. Kwa ndo ikaingia kaida hii, la yajuzu ta'khiru albayani an waqti alhaja, haifai kuchelewesha ubainifu wakati wa haja. Huyu haja ishafika, anatakiwa ili jambo lifanyike. Sawa. Wewe bado hujalifanya, ubainifu nini hujaufanya, unampa ugumu huyu, na hii kaida inaletwa kuondosha ugumu wa namna hii. Sawa. Lazima tukumbuke kwamba huyu bado hajaswali, anapata ugumu wa kuiendea ile swala, hajaingia kwenye swala bado, lakini anaswali vipi ndo hajui, anapata ugumu wa kulitekeleza lile jambo. Sasa kaida hii Bwana Bachu anapoishusha kwa Sheikh Al-Fadhil Kasim Mafuta hafidhahullahu ta'ala, kwamba wale wanafunzi wanapata ugumu wa kutekeleza. Wanapata ugumu wa kutekeleza jambo gani? Mathalan, sababu wanafunzi tujalie kwamba wapo katika upande kwamba picha ni nini haramu, tayari washaingia kwenye upande huo, sio kwamba wapo nje. Sasa ukiwa nje maana kwa sababu ile swala pia ni nini, hapa tuelewane vizuri. Hili swala sawa ni swala la khilaf. Kwa hiyo ukiwa nje ya msimamo huu kwamba picha haramu, maana yake upo kwenye msimamo mwingine kwamba picha ni halali. Kule pana maulama wanaosema halali na huku pana maulama wanaosema haramu.
Kwa hiyo ukiwa nje utakuwa upo upande wa maulamaa, ukiwa huku utakuwa upande wa maulamaa vile vile. Ugumu gani sasa hapo unaopatikana kutekeleza jambo? Watakuwa hawajui sasa usawa uko wapi. Si jambo la khilafu. Wewe utakapoona kwamba usawa upo kule, pana maulamaa huko pia wamezungumza hivyo, tofauti na kadhia iliyopo. Mfano niloitoa mfano kwamba huyu amesema bwana, muda ukifika swali, sawa, hajampa ubainifu kwamba muda utaingia muda gani, muda wa swala utaingia muda gani. Akaamua kuswali, akasema bana, hii naonaga wanaswali mchana mchana, sawa. Akaamua kuswali bila kuchukua udhu. Sasa hili ni swala la khilafu hili, kwamba akiswali bila kuchukua udhu kuna maulama wanasema swala yake tasihi na kuna wanaosema kwamba haisihi mpaka achukue udhu. Swala la khilafu hilo, kwamba kuswali bila udhu inafaa au haifai, watu wamehtilafiana. Ni swala la wazi kwamba haifai. Kwa hiyo hapa ubainifu ilibidi lazima utolewe, na bila kutolewa ubainifu anampa uzito huyu, kwa sababu hajui kwamba kuswali mpaka wachukue udhu, na huko kuchukua udhu kwenyewe wanachukuaje? Hajui huyu, anampa uzito, na uzito hapa unapatikana kwa sampuli hii. Sasa huku huyu ambaye anaona huu haramu kupiga picha upo upande huo, sawa, alafu anataraddad kwamba je, ni haramu au ni halali? Huko taraddud yake itabaki hivyo hivyo, lakini tayari yuko kwenye upande, hapati uzito kulitekeleza jambo kwa sababu tayari yuko kwenye upande. Ndio tunaelewana? Ni jambo la khilafu, tayari yuko kwenye upande, sio kwamba nafikiria kwamba nipige picha au nisipige. Yeye kishaona picha ni haramu, tayari yuko kwenye upande. Akiona kwamba bana sasa acha nipige, maana yake kahamia upande wa pili ambako huko pia kuna maulamaa ambao wanasema inafaa. Sasa ugumu unapatikana vipi kutekeleza jambo? Na ni jambo la khilafu, sawa? Atakayekuwa upande huu, atakayekuwa upande ule, sawa. Huo ugumu unapatikana vipi? Alafu ukiachana na hayo sasa, huyo Sheikh Kasim tayari kaandika, kabainisha mambo hayo muda mrefu tu, makala sikashaandika ndefu tu ya huo ubainifu kautoa muda tu kuhusiana na swala hilo. Maulamaa waliojuzisha, waliona kwamba ni halali kupiga picha akawataja, na maulamaa waliona kwamba ni haramu kupiga picha akawataja. Sasa soma ubainifu, soma makala, tayari kashaeleza swala hilo. Pitia utakapoona kwamba hoja za upande ambao hoja zimekukinaisha, fuata. Ni swala la khilafu, sawa, haina tabu. Ubainifu kashautoa. Sasa huo uzito unaopatikana ni uzito gani? Kwa sababu swala ambalo sasa hivi watu ambalo lipo linalozungumzwa na linasikika ni kwamba wapo wanaosema kwamba hajajipiga, kaviziwa au imeeditiwa, sawa. Na wengine upande wa pili ambao ni kina Bachu wanaosema kwamba hapana, hapana, haijaeditiwa wala hajaviziwa, kajipiga mwenyewe. Hilo ndio swala ambalo liko, halijasikika swala hapa kutoka kwa hao wanafunzi wa Sheikh Kasim kama anavyosema Bachu ya kwamba eti wanataraddadi kwamba sasa kabadili msimamo au hajabadili, hatujasikia hilo. Hilo unaliingiza wewe, sawa. Kwa hiyo jambo liko namna hiyo,